Habari, nipende kuchukua nafasi tena kukaribisha katika mwendelezo wa masomo yetu ya uimbaji sauti na muziki. Karibu. Afya ya sauti, hitimisho, japokuwa sio kwa muhimu, ni hitimisho kwa haya machache ambayo tumejifunza. Kitu cha kwanza katika afya sauti unachotakiwa usisahau, usiige sauti ya mtu yeyote. Kamwe usiige sauti ya mtu yoyote. Wewe ni wa pekee duniani kote, hakuna mtu mwenye sauti kama yako. Mungu amekuumba wewe hivyo hivyo ulivyo. Kwa hiyo kamwe usiige sauti ya mtu yoyote. Yaani usimuige mtu yoyote anavyoimba na wewe ukaimba kwa kutumia sauti yake ile. Uichukue halafu ndio iwe ya kwako. Usifanye kitu cha namna hiyo. Ukifanya kitu cha namna hiyo, utakuwa unajitendea kitu kibaya sana. Jikubali, acha sauti yako ing'ae, kuwa wewe. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wewe na maji muwe marafiki kuanzia leo. Wewe na maji. Yawe yametokana katika matunda tuliyojifunza au maji ya kawaida kama maji ya uvuguvugu. Kunywa maji. Wewe na maji muwe marafiki. Kitu cha tatu, usiache mazoezi. Fanya mazoezi. Na kitu cha nne, pumzika. Uwe unapumzika. Unapomaliza kutoa huduma, kuongea au kuimba, vyovyote vile utakavyokuwa unafanya kutumia sauti yako sana, pata muda wa kupumzika. Upate muda wa kupumzika, kulipumzisha koo. Unalipumzisha ili liendelee kudumu. Pata muda wa kupumzika. Ukiifanyia sauti yako haya yote, na kuhakikishia sauti yako itakushukuru. Narudia tena, ukiifanyia haya yote sauti yako, na kuhakikishia sauti yako itakushukuru. Nipende kutakia mafanikio mema katika mafunzo haya na Mungu akubariki.